Ora ni vipi wewe chali, ni vipi unakuja kuja sikuelewi, ni vipi unakota nini hapo wewe?
Hamna blaza, mimi nachukua tu nyayo alama za miguu zako tu, na shida nazo kidogo.
Ora ni vipi unakuja kuchukua chukua mama viatu mbona sikuelewi kitu gani unataka kwenye manyo yangu jomba, mbona sikusomi arifu na hii ni vipi wewe, mbona sikuelewi baba?
Hamna blaza, usinihisi vibaya. Mimi nachukua unyayo kwa sababu nimependa dundo lako hilo. Sasa unajua sasa hivi vitu kufananisha. Ina maana nikichukua maalama ya viatu yako nikienda Kariakoo wananipatia dundo kama hilo. Si unajua bwana, dundo kali hilo.
Ora baba na mavitu moja kwa tamano ma viatu yangu masaizi yangu baba, nenda hapo Kariakoo wade baba, katafute tafute masaizi. Ndio hii baba ni kali kinya, unaionaje kwanza? Kuja nikuwekee na maalama, chukua hiyo baba. Chukua hiyo chap chap kwanza yenyewe, ngoja kwanza niifute baba yenyewe da. Ndio hiyo baba, chukua katafute hapo vikitu yenyewe nimenunua hela niko agara, nimegaramika baba, nimegaramika kinyama dingi. Chap chap unaenda baba, ina kwere. Ndio hiyo baba, chukua baba.
Da, shukran sana blaza. Watu kama nyinyi wachache sana kwenye dunia hii. Nashukuru sana kaka.
Haina kwere dingi, chukua malama chap chap baba. Chukua baba, ina kwere na kaba mengine ndo hayo dingi. Chukua hapo, chukua baba.
Nichukue. Da, shukran sana.
Chukua baba, kaposti huko wapi, waambie Chugastani ndo mimi ndo malamu yangu baba hayo.
Shukran sana ndugu yangu.
Barida chali yake ina kwere bablai. Echa ni vipi unakuja kuniangalia angalia cha kuja tena kulekea maukuta hicho kuja kwa snitch wewe. Pata mambo yako wewe. Pita kibata hata kuniangalia angalia ni vipi wewe?
Aya, ndo basi tena chuga watu, kusha habari yako.
Yaani nilijua tu lazima utaniwekaga maukuta, nilielewaga tu cha ningikonaga lazima wage snitch. Watu huja kuelewa maviatu, watu huja kuelewa madundo, wakuja kuelewa baba. Watu wanakupeta na kodi baba, penda hiyo kodi ya kichuga baba. Wewe chali ni vipi wewe? Mbona unatakaje? Kuja kuniambia eti kuisha habari yangu. Unajua mambo ya kuisha habari yako? Au unamaanisha nini wewe chali? Mbona sikusomi kama una vitu vitu unanifichaga? Hebu funguka wewe chali.
Hivi unaelewa maana mtu kuchukua unyayo wako? Maana unashangaa shangaa tu.
Hii baba nielewa baba, mtu akichukua mwenye yangu baba ni kwamba amekuja kuelewa makiatu baba. Yaani amekuja kusanuka, amekuja kuelewa mama special ni kwere kweche baba. Kwanza mwenyewe nimekuja kupigia hiyo kitu mzee hapo chini baba. Yaani ni kwere. Wewe kama unataka malama nikuachie mzee jomba. Niambie chale kama unataka mzee nakuachia chap chapu baba. Sasa mimi si ndo Chugastani baba. Nakuachia kama unataka ukatafute masaizi huko. Hapo sasa kunifuatilia fuatilia kila chocho naendaga endaga hivi. Yaani vipi wewe? Pata mambo yako bana. Acha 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 kunichora chali, pita hivi.
Maana kuchukua nyayo anaenda kukuloga. Wewe kaa hivyo hivyo utakuwa msukule.
Msukule ni vipi? Msukule nataka kitu msukule chali ni vipi? Mnataka kufanya msukule, mimi Chugastani fanya vipi msukule? Sio kirahisi rahisi kuja kuniletea mapicha hapa. Yule ni amelewa kiatu hapo chini baba, nataka akatafute ile size lake baba. Kama na ume leo alisema nikupatie yeye maneno katafute ung'are. Mimi nimeng'ara hapa baba, ndio maana wakuja kuelewa eh. Hapa watu wenye viduku warogagi baba, wenye viduku warogagi. Nataka kuleta mapicha picha yako.
Wewe wenzako walikuwa mandondocha vile vile, mimi naondoka.
Wanyoka. Nyoka mbona mimi hakuja kunibongesha mambo ya ukweli, hasa kuja kunibongesha mambo ya ukweli. Ora nyoka. Sema wanangu ni kweli au ujali mimi simuamini ujali. Sema hajafika mbali oya. Ngoja ngoja chali yake. Tagonja rogo hapo ni kweli mbona kama vile. Ora jomba, ora jomba, ora jomba. Tulia chali yake, tulia hapo baba, tulia hapo baba, tulia hapo baba. Chami nimekuelewa baba ora. Yaani mamichanga baba, nimeelewa baba michango ulikuwa unapeleka wapi? Nimeelewa mambishe yako chali.
Kwani nini shida Chuga?
Ora baba nimeelewa baba, chali amenisanua kila kitu baba, kila kitu mimi nimeelewa baba.
Mimi na wewe tushaelewana kule, shida iko wapi mpaka unanifuata nyumbani?
Ah, chali hiyo kitu aibu, kitu baba aibu utakunifanya mimi zombi baba, baba mawizard baba ni mawizard ase.
Achana maneno ya watu Chuga bwana. Mimi nimekuomba vizuri nikanunue kiatu Kariakoo.
Ah, cha. Ora baba mimi ni Chugastani baba. Hiyo kitu nimejua na kunifanyia mambo ya mawizard baba. Ora. Chaki wadingi. Hiyo mamichanga wa chap chap.
Mimi nikajua naletea alama zingine.
Ora ora tachi.
Wewe Chuga, ngoja basi, ngoja basi.
Ora chali vipi wewe?
Ah, nakupa subiri kwanza.
Chali ni vipi unakuja kuniwangia baba?
Huu mchanga tu Chuga, hamna chochote cha kiwizard.
Yaani kweli bakini baba niachie. Ora ora chali.
Chuga, Chuga.
Ora baba Chuga ndio jina langu baba, ndio wewe uniambie kitu wowote baba, nishagu unataka kunifanya mimi zombi, wewe nitembee tembee vieki nini nini. Nishagundua uniambie kitu wowote. Ora chali. Yo michanga wa chali yake mwago wa michango chali yake. Ni maisha unanoga mimi na kitu gani arifu chali yake. Baba na kunionelea mimi Chuga na kuja nionelea lakini sasa nimekuja hapa Dar es Salaam ase. Mimi sina kitu wowote baba, mwago wa michango chali mwago ora. Tutakuja tugombane bala. Kwa hiyo mizimu yangu akinipanda basi tukorofishane kichele. Oya, chapu chapu mwago michango sio leta mama mishako ajabu ajabu ni pia kuja kuniwangia wangia hapa. Sio mambo yako kiwiza de mwago michango lazima tunaliamsha baba ni seke seke chali yake.
Usiniambie kitu wote. Mwaga wa michango chali ni vipi wewe?
We Chuga nini wewe unamaindisha vitu vidogo tu, wewe ni mchanga tu ndo unakutoa roho rafiki yangu. Mimi naye tumeongea vizuri pale kwamba ukaniruhusu chukua. Mimi nimekwambia naenda kutafuta dundo Kariakoo. Unaita imani za kishirikina rafiki yangu, unawasikiliza watoto wa Dar es Salaam. Ah, Chuga rafiki yangu mimi hata sitaki kuamini yani. Vitu vidogo vinakutoa imani. Mimi nimeomba mchanga huu hapa mchanga huu. Wala sijakataa, umenipa nikautafute Kariakoo. Sasa hivi tena unaniambia habari za kizombi za kizombi, mimi nikufanyie kwa zombi, mimi nimekuwa Dr. Stranger. Mimi nimekuwa mwana wa kemikia niseme natengeneza madawa kukufanyia uwe zombi. Mchuga niheshimu bwana. Wewe kama unataka mchanga wako sasa hivi inabidi nikuuzie, sio nikupe bure. Mimi nimeutoa pale, nimekuja nao hapa, nimeubeba, nipe hela transportation basi. Mbona kuna mambo ya Kiswahili rafiki yangu? Arusha kule wanakaa wazungu, hawakai watu ambao sisi tulikuwa huku. Unakuwa unakopi tabia za Dar es Salaam, sijui wa Dar es Salaam kama ulivyosema. Chuga mimi sikupi mchanga bwana huu. Wewe fanya chochote kile, mimi mchanga sikupi.
Ora dingi, usikulete mapicha picha kwa ajabu hapo mchango unanipa dingi, mchango unanipa. Ama uje kunipelemba pelemba, uje kunitongoza tongoza mbona sikuelewi. Onipa wa michango, unapenda kuangania mavitu ambao unaona vitu ambavyo vijui wewe. Sasa uje kunifanyia mauchoni vipi wewe chali? Oya, unanipa mchanga. Sababu sisi Wachuga tunasifika kwa ukorofi. Chap chap basi karibu karibu mazingira hapa chap chap mwa michanga yangu nitembee. Je, kuwa mchawi mchawi unakuja kuwa mchawi mchawi wewe. Na kiduku wangu unakuja kuniwangia angeni vipi wewe baba? Sasa kama picha picha, ipo michanga chap chap wewe chali basi. Tunaona tu huruma.
Okay, wewe unataka mchanga wako? Sasa mimi ngoja nikwambie naenda kufanyia nini. Issue iko vipi Chuga? Mimi kuna mtu namdai, si unanielewa? Namdai hela nyingi kinyama yani. Afu mbaya zaidi amefanana na wewe. Mimi nimeanza kukufuatilia tangia kwa kule, unatoka barabarani, unavuka, unakuja huku, mimi nakufuatilia tu. Huyo jamaa umefanana naye vile vile. Afu jamaa alichukua hela yangu akakimbia. Kwa hiyo mimi nikasema kwa mazali umefanana naye, huenda akawa ndugu yako au mimi nikienda kwa mtaalamu nikikurushia kitu kama kija kupata wewe basi kinampata yeye. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi issue nzima nimekufananisha. Sasa kama nimekufananisha inabidi ubebe dhambi zake. Sasa mimi nakuomba Chuga, niko chini ya miguu yako. Mimi mchanga niachie. Mimi nitaongea tu na mtaalamu, nitaambia bwana fanya unavyoweza ili jambo lisimpate uchalii. Ila nataka ulimpate mtu ambaye anafanana na uchalii. Tumeona vitu simple tu, nataka kufanya vitu vya Kiswahili rafiki yangu. Mimi ningekuwa bora nimekuja nimekukaba au nimekuteka, niseme nichukue nyayo zako kilazima. Nimekuomba kweli. Ah, Chuga mimi mchanga sikupi bwana. Ila mimi ndo nishakwambia mimi naenda kumloga mtu, amekuwa namdai mimi hela yangu. Sio, unanielewa? Yaani utata utatani. Wewe unajisifu mkorofi. Sisi wenyewe wakorofi hapa Dar es Salaam vile vile yani. Mchanga sikupi, nenda kokote pale.
Sasa kuja kunifananisha kuja kunichanganya changanyisha mamada ni vipi watu tunafanana kinyama hapa duniani eh. Mambo kuja kunifananisha unataka kuchukua mahema michanga yangu uje kunifanyia mabise mengine oya. Sileta mambo ya ajabu ajabu ni mabisha ya ajabu ya chali eh. Oh, acha kucheza na maisha yangu, cheza na maisha yangu eh chali. Hapo mimi unitishii kitu wowote. Lazima chali yake kama diwa sema nakupa kitu wowote unataka chali yake. Wewe niambie toka shilingi ngapi hapo mimi nakupa chali yake. Da. Yeye maisha yangu ni muhimu kuliko hata yeye kitu wote chali. Nakupa mimi kitu unaotaka tu fresh tu ina noma chali yake baridi tu.
Hapo sawa nitakuelewa eh. Kama umejitolea kulipa fresh. Lakini ukisema uwe mkali brother, mimi mwenyewe ugomvi na uweza yani mimi downtown kitambo. Mimi baharia ujue. Sasa sikia. Mimi wewe nikikwambia ulipe hela utaweza kulipa bei yake? Unajua mimi namdai bei gani jamaa yako? Maana yule ndugu yako sikatae. Yule ndugu yako ndio maana mimi nikaa nakuinda wewe. Si unanielewa? Chali yako au kaka yako sijui ndugu yako kipindi tuko kijijini alikuja kule alikimbia na trekta yetu. Akaenda kuuza. Wewe unaweza kulipa trekta? Unaweza kulipa trekta? Kama unaweza fresh, mimi nilipe hela tu nikuachie mchanga wako. Mchanga si hapa, huu hapa eh. Sikudanganyi huu hapa kama ugoro yani nimeuzuia. Huu nikienda mimi kule na njilinji kule kwa kina Harmonize, ah uponi brother. Bloody bloody situation. Yaani kitoka kwake na kuja kwako. Sababu bora ufike tu wanji wanji ndege inapita, nikwambia ununulie ndege utaweza kulipa? Nakwambia nataka ndege na mimi kama Diamond unaweza kulipa? Sipende kuongea vitu vya ajabu ajabu. Nitafutie milioni 2. Nataka milioni 2 chapo hapo.
Unajua wewe unipakazia mambishe mengine hata ambayo mimi sijafanya chali yake. Ni kweli kulitokea bana, lakini mimi nilipitaga na kuku wenu kule bandari. Mimi ndo nilipita nao baba ile kulipita nao kwa sababu kwenyewe ilikuwa na minyama hivi. Hizi haribiane basi maisha chali yake. Tubonge tu mambo yaishe. Onge basi mimi kitengo jimba mambo yaishe tu. Ora. Na hata vizuri vyangu nimenunua hapo hivi. Tubonge tu mambo yaishe, yani tusipelekane mbali. Yeye yenyewe maisha yangu bado mimi napenda kichele. Kweli mimi ndo nilifanya hivyo lakini mimi sijibaga trekta. Sasa alikuwa labda ni kakaangu. Mimi nilipitaga na makuku yenu. Kwa sababu sina kitengo jomba wanangu mambo hakuna kurogana tena nini ase tusirogane basi jombi. Hiyo hapo chukua vizuri baba.
Na nilijua tu kama ndio wewe, nilikuwa na kutiming tu. Baada ya kukwambia trekta umepagawa kumbe uliiba kuku kweli afu unakataa. Mpuuzi mmoja wewe. Na bahati yako ningeenda kukutoa mkia. Si uliona kuna mtu kaoteshwa kwato? Shenzi nyinyi. Maana nyinyi bila action hizi hamuendi. Na simu zenyewe nzima hizi sio za Kichina hizi. Sijekuwa za wizi hivi afu uje uniache mimi shoes eh. Mpuuzi mmoja wewe. Nyinyi bila action hamuendi. Sasa hapo umeona ulivyonywea, umekuwa baridi. Tafikiri upo kwenye jacuzzi. Mpuuzi mmoja wewe. Mnaiba iba tu, mnaiba iba tu. Wote tunaweka kuku mule wanapandiana na za mayai, unajua bure bure tu. Tumepoteza muda na akili.
Sema jomba yenyewe noma kumbukumbu laana. Ile kipindi yenyewe nilikuwa na marasta moja hivi nimefuga mzee, hapo nilikuwa na matatu tatu hivi. Hapo nilikuwa napiga zile buti zangu zile kubwa kinyama. Da noma noma kumbukumbu laana. Sema jomba nini? Awaza liteni basi hapo robo laana. Nipe liteni basi hata roho mbaya. Tusaidiane basi jomba. Liteni tu.
Yaani mimi 10,000 nakupa basi tunakusaidia kwa vile ndio chugaa na umerudisha. Lakini bila hivyo wewe ungekufa njaa ndio uache wizi, sio haina kwele.
Haina kwere baba, haina kwere baba.
Mpuuzi, hebu nishikie kwanza umchanga, shika na hii simu.
Baridi mwana.
Sije ukaniibia hela zangu hapo kachungulia mambo yakawa mengine. 10,000 sina, ipo hii hapa hii. Oya, oya we chugaa, oya we chugaa. Baridi mwanangu, wewe si mjanja, tutakutana. Nachukua mchanga wako hapa chini mpuze. Unaona nimesolve? Utaona. Yaani mpuzi kachukua hela, kachukua mchanga kipuzi puzi. Ngoja wewe, utajuta. Mchanga wako nao, mpuzi, nitafuta wewe. Nakuombea dua urudi kinyume nyume mpaka unani mtoto yule mimi mpuzi kweli anakubalije? Ah. Wewe chuga utaona mjinga wewe.